Kambi za ZOP Academy matibabu ya masikio zinafanyika ili kupunguza matatizo ya masikio Zanzibar. Kwa hivyo mbali na kutibiwa, lakini wanatakiwa wananchi wapate taarifa kuwa matatizo mengi ya masikio yanasababishwa na kusafisha masikio. Kwa hivyo mtu anayesafisha masikio kikawaida tunasema yeye ndio anayejitia matatizo, kwa sababu Mungu ameliumba sikio akalipaka dawa. Sasa sisi tukilisafisha zile dawa tunazitoa, kwa hivyo ndio maana tunapata infection group ya kwanza. Lakini wengine wakisafisha pia ile nta wanaisukuma ndani. Ile nta ikisukumwa ndani ikijaa maji inatanuka mpaka inaziba. Kwa hivyo wapo wanaokuja hapa atasema mie sisikii, kumbe sababu nta imejaa nyingi sikioni. Kwa hivyo hapa sio kuwa tunawatibu tu, kusudio letu ni kuwa kila Mzanzibari ifike time, ifike muda awe anajua kuwa matatizo ya masikio mengi yanasababishwa na sisi wenyewe, na tukielewa sote Wazanzibari kuwa tusisafishe masikio itakuwa rahisi. Sababu ya pili inayosababisha matatizo ya masikio ni kuja kupata uziwi. Sasa hii inatokana na haya mambo ya kisasa haya ya kuvaa earphone, ya kuvaa headphone. Kwa hivyo vijana wetu wa sasa wa digital tunakunasihini sana, hizi headphone na earphone zina madhara ya kusababisha uziwi kwenye ule mshipa, na uziwi unaosababishwa na nta ya sikio rahisi. Mtaona huku theater ile nta ya sikio inatolewa, kwa hivyo akitoka hapa mtu anaanza kusikia. Lakini uziwi unaosababishwa na earphone na headphone au kwenye madisco au ukienda harusini ukakaa chini ya speaker ili uenjoy ule mziki, ule uziwi ule hautibiki tena, na matibabu yake yatahitaji mpaka uvalishwe vipaza sauti vya masikio. Kwa hivyo Waswahili wazee wetu walituambia kuwa kinga bora kuliko tiba. Kwa hivyo tunanasihiana na tunakumbushana, na ndiyo maana ZOP kwa kushirikiana na ZOP Academy tukasema inshallah tutakuwa tunafanya hizi kambi kila miezi mitatu mpaka tujiridhishe kuwa wagonjwa ambao wanatakiwa waje hapa wamepungua kwa idadi kubwa. Pia itasaidia kupunguza msongamano kwenye hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, kwa sababu haya ikiwa mtu hajisafishi hataumwa na sikio. Kwa hivyo tunawashukuru pia wenyeji wetu wa mtaani hapa, tunamshukuru Sheha, tunamshukuru diwani, wamekuwa wakitusapoti tangu tunaanza ujenzi wa hili jengo mpaka sasa hivi. Na kama jana misikiti mingi nilosali hapa mtaani, taarifa zimeenda, wanasema nini, sadaka huanzia nyumbani. Hata ile barua ilivyosomwa ilivyoandikwa, nimeiona imeandikwa hivyo. Kwa hivyo kwanza watu wa mtaani hapa wasidharau, waje, huna sababu ya kumwona sikio wakati kliniki ya sikio iko hapa hapa chini yako. Na walioko mbali pia waambizane. Na nyinyi waandishi wa habari, hizi ripoti tunazozitoa hasa kwenye sababu zinazosababisha uziwi zitumwe sana, ziwe zinarudiwa mara kwa mara kwenye WhatsApp na mambo mengine, ili kila Mzanzibari apate taarifa kuwa vile vijiti vya masikio ni adui wa masikio, kuwa headphone na earphone ni adui wa masikio. Sasa Mungu mwenyewe kwa sababu kalitia dawa sikio ambayo ndio hiyo nta. Kwa hivyo nta ni dawa sikio. Sasa mtu akiitoa, ndio wale tunaosema itakuwa ile dawa aliyoweka Mungu kuwazuia fungus wasiote sikioni, wewe umeitoa. Kwa hivyo ndio maana unaanza kufanya fungus. Kwa hivyo ndio maana nikasema pia sababu ya kwa nini tunakataza kutumia hivi vijiti vya masikioni, moja ni hiyo kuwa wewe utajitia infection. Aidha unapata bacteria infection, ambao bacteria infection mtu mzima anaweza akaja kliniki analia. Sisi madaktari wa kiume tuliokuwa hajawahi kujifungua tumeambiwa kuwa maumivu ya sikio ni sasa na mjamzito anayejifungua. Kwa hivyo ni maumivu makali kiasi ambacho wazazi wanajua, atakwambia jana hatukulala ikiwa mtoto wake anaumwa, au yeye mwenyewe atakwambia sikulala jana kwa sababu ya sikio. Sasa kumbe sababu nini? Ni sisi wenyewe kwa kusafisha masikio. Kwa hivyo ukisafisha utapata bakteria ambao litakuwa linauma sana. Ukipata fungus, wao wanapenda muwasho. Kwa hivyo utaanza na muwasho. Ukija muwasho utaona bora nitumie tena vijiti, utatia tena vijiti. Kwa hivyo una repeat tu. Kwa hivyo muhimu sana tuache kusafisha sikio. Tukiacha kusafisha sikio, inshallah kila kitu kitakuwa kiko sawa. Aidha vitu vya masukari, wazee na ndugu zangu, tujitahidi watoto tusiwape, kwa sababu vile vinasababisha mafua. Tunazo hizi chama, tunazo hizi juice za madukani, masoda, machocolate, mapipi. Sio kila pesa ya jioni mtoto anaenda kununua hivyo.
Na kwa sababu kuna pipe inatoka kwenye sikio inaenda kwenye pua. Kwa hivyo mtoto akipata mafua, mafua yanaishia sikioni, yakiishia sikioni anafanya jipu, ndio anaanza kutoka usaha. Kwa hivyo ni matatizo ambayo kikawaida maradhi ya masikio 90% yanasababishwa na sisi wenyewe. Kuwapenda watoto wetu tukawapa vitu vya masukari kwa wingi, maubuyu hayo pia yenye yaliyojaa masukari. Kuwapenda watoto wetu tukasema tukusafishe sikio. Na sisi kuwapenda watoto wetu tukawapa ma smartphone sasa hivi na ma headphone yenye earphone na headphone. Smartphone pengine dunia ndo lazima tuwe nazo, basi watu wasivae headphone, basi watu wasivae earphone. Na mbaya zaidi, ukimkuta mtu amevaa headphone na earphone ndani ya ndege au ndani ya gari au yuko kwenye nini hizi pikipiki, kwa sababu akivaa wakati yumo kwenye vipando hivyo inabidi aongeze sauti kubwa, kwa sababu atakuwa anashindana na ile engine ya kile chombo alichopanda. Kwa hivyo wale ndio wanajimaliza zaidi kuliko watu.